Nasikia Gen Z people analia, wanasema Osama Otero ametuuza. Before tujiulize Osama Otero ni nani, kwanza niko na swali kwa Gen Z people. So tuambie we, nyinyi ni leaderless, ni tribeless, ni planless, ni moveless. So Osama Otero alikuwa ni nani kwenyu ndio awauze? Na tena Osama Otero alihost Mr. President, alikuwa State House, alikuwa State House na president wakimuosi. Alafu nyinyi unajifanya hapo unajua. Hata hiyo mpango bila ilenda ni fake, hakuna kitu yote ulifanya hapa. Ruto ni mtu ya kuuliza swali. Kwani nyinyi ulikuwa unataka kuuliza swali? Ruto ni mtu ya kuuliza swali. Kwani Ruto anakosa jibu? Au kuna mtu yote anakosa jibu? Hii dunia hakuna mtu kuuliza swali anakosa jibu. Atajibu kulingana bila nafahamu, hata ikuwe wrong or right. Ulifanya mistake sana. Pale si mambo ya kwenda kuuliza Ruto swali. Pale ni kuambia Ruto, si tunataka hivi na hivi. Tangu hata nyinyi ureject finance bill, Gen Z people, je, nyinyi mmetengeneza yenyu ukuje present kwa president? Je, nyinyi mmetengeneza yenyu ukuje present kwa wananchi? Hauna. Gen Z people, finance bill ya president will reject. Je, nyinyi uko na yenyu? Oh, je, kwa hii ya president mahali gani imecorrect? Kwa sababu hiyo finance bill sidhani kama zote ni mbaya. Pande gani umecorrect ukasema hii ni mbaya, hii ni mzuri? Hauna. Gen Z people, sasa hivi una blame Osama Otero amewauza. Pesa ngapi amewauza? Niliwaambia hakuna pale hii Gen Z group inaenda bila leader. Na nilikwambia ukichagua leader si leader moja, chagueni leader kama tano au 10. Wale wanasaliti kama hawa unawachana nao, wale wanakusaliti unawachana nao hivyo. Lakini ukienda na leader moja, serikali anaweza fanya chochote. Sio sasa hizi unaona mnalia. Vile ilikuwa ni debate, ilikuwa ni kuuliza maswali. Hata ingekuwa nyinyi mmechagua leader wenyu wote, mmeandikia vitu ambao nyinyi mnataka, ameenda nao list, nyinyi unakuwa tu papa pale, nyinyi uongei, huyo leader wenyu ndio naongea na yeye one to one, wanapelekana, wanajibiana kiongozi wenyu na president. Lakini nyinyi hauna plan, uko planless, uko leaderless, uko tribeless, uko moveless, kila kitu ni less. Gen Z people, sasa hivi unalia, unalia Osman Otero amewauza. Hajauza, amefanya kazi yake, anafanya kazi yake.